Lakini anaendelea kukaza katika mstari wa 17, lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake. Maana yake nini? Israeli ni mzeituni wa asili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya kwamba mkulima wa shamba la mizeituni ni Mungu. Mzeituni wenyewe ndiyo Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Matawi ya mzeituni wa asili ndio wana wa Israeli. Lakini hawa wana wa Israeli walipomkataa Yesu Kristo ambao ndio mzeituni, yale matawi ambao ni wana wa Israeli walimkataa walikatwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani matawi ya asili kabisa ya mzeituni wa asili ulikatwa, alafu mzeituni mwitu ndio mimi na wewe mataifa. Yakachukuliwa matawi ya mzeituni mwitu yakapandikizwa kwenye mzeituni wa asili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumepandikizwa kinyume na asili. Si unamuelewa? Sisi tumepandikizwa kinyume na asili ili tuzae matunda kama mzeituni asili na sio mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema, lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu, mimi na wewe tumepandikizwa kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Katika lile shina la mzeituni wa asili ambao ni Yesu Kristo, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wa mimi na wewe tumepandikizwa kwenye mzeituni wa asili kutoka kwenye mzeituni mwitu, ili tushiriki, tuwe washiriki wa mzeituni na unono wake na fahari na ule upendo na kila hali njema ya Bwana katika ufalme. Kwa hiyo anasema mstari wa 18, usijisifu juu ya matawi yale matawi yaliyopandikizwa kinyume na asili kwenye mzaituni wa asili, yaliyotolewa kwenye mzaituni mwitu ambao mimi na wewe tusijisifu. Na au ikiwa wajisifu, si wewe uliyechukua lile shina, bali ni shina linalokuchukua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusijisifu, na kama tunataka kujisifu, basi atusifu na ajisifu yule aliyetuchukua ambaye ni Yesu Kristo. Na ndio maana nasema sio nyinyi mlionichagua, mimi ndio nimewachagua nyinyi, nikawapandikiza kwangu kwenye mzeituni, shina la mzeituni wa asili, lakini mwanzo mlikuwa ni mzeituni mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi ili lipandikizwe mimi. Ndivyo ambavyo tunasema kwamba walikatwa wao waliokuwa matawi ya asili, ili sisi tulio mzeituni mwitu tukatwe kule tupandikizwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema vyema, umewaza vyema, yalikatwa kutokana na kutokuamini kwake. Haleluya. Na wewe wasimama kwa imani yako, usijivune bali ogopa. Kwa nini uogope? Kwa maana ikiwa Mungu hakuyaacha matawi ya asili, wala hatakuacha wewe uliyepandikizwa kinyume cha asili. Si unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa ni matawi ya asili yalikatwa kwa sababu ya kuamini, na sisi tumepandikizwa pale kwa sababu tumeamini. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tuogope. Bwana Yesu asifiwe. Tuogope kwa nini? Kama wale walio asili walikatwa, basi si zaidi sisi tusio asili, tusipoamini tutakatwa pia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotufanya mimi na wewe tuendelee kukaa kwenye mzeituni huu wa asili, japo sisi ni mizeituni mwitu, ni ile imani yetu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ile imani ndiyo inatufanya sisi tuendelee kukaa na kufaidi unono wa mzeituni wa asili, lakini wenyewe sisi ni mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau asili yako. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbushwa asili yako, uko pale kwa sababu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu umeamini. Na wale wamekatwa kwa sababu, lakini lazima ujue ile sio asili yako, ni neema tu. Ukileta ujinga na kiburi chako unakatwa na wewe. Neno limetokea Israeli, mitume wamelipokea kutoka kwa Yesu. Yuko mjinga mmoja mzeituni mwitu anakaa Kifuru, analibadilisha neno. Hivi nyinyi mnataka tukatwe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi inawezekanaje neno lihubiriwe Israeli na mitume wauone ushuhuda wa Yesu, alafu anakuja mtu mmoja profesa, sijui mwanatheolojia, ametoka kwenye mzeituni mwitu kwanza, hata asili hiyo sio ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema mimi ninavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Uliza hao waliobadilisha Biblia na wabadilisha mafundisho mizeituni ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaosumbua hawajui kwamba tuko pale kwa neema na tumefaidi unono huu kwa neema. Kinachotufanya sisi tuendelee kudumu katika ufalme huu na kufaidi unono ulioandaliwa kwa ajili ya ufalme huu ni ile imani yetu katika Yesu Kristo na lile neno tulioandikiwa, sio nje hapo. Mtu anapokufundisha neno tofauti na hilo, yule anaamua kukutoa ili usiendelee kufaidi unono wa mzeituni wa asili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye 23 na ule 24, na hao pia wasipokaa katika kutoamini kwao watapandikizwa, kwa kuwa Mungu aweza kuwapandikiza tena. Wale wa asili waliokatwa watakaporudi tena na kuamini, Bwana Yesu asifiwe, watapandikizwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu angalia, hili ni tawi la asili la mzeituni, hili ni tawi la mzeituni mwitu limepandikizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukaona original, original ni original tu, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye mstari wa 24, kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni ulio mzeituni mwitu kwa asili yake, kisha ukapandikizwa kinyume cha asili, maana ulitoka huko kwenye mwitu unapelekwa kwenye asili, katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana wale walio asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe. Mfano huu ambao Mtume Paulo anatukumbusha, anachojaribu kuelezea ni neno moja kubwa ambalo mimi na wewe tunapaswa kuliangalia. Unaita neema kwa sababu wewe ulikuwa ustahili, wewe ulikuwa ustahili ukastahilishwa. Hiyo ni neema. Wale waliokuwa wanastahili hawakustahilishwa, wenyewe wanahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nataka nikwambie, neema ni kwa mataifa, si unanielewa? Wale wa asili waliokatwa Katika hicho tunachoita neema, wenyewe wanasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwao ni jambo gumu, ni kama adhabu, ni kama ukali wa Mungu. Wakati huo Mungu anaonyesha neema na upendo jinsi alivyowema kwa mataifa ambao walipaswa wapotee, lakini leo anawaita, kwa sababu kama mataifa atapotea, hiyo ni haki yao, kwa sababu toka mwanzo walikuwa wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu aliyekatwa kwa sababu ya kutoamini kwake, wakati yeye ni asili yake kuurithi ufalme wa mbinguni, yeye kwake ni adhabu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapopewa neema hii tusiichezee. Mnanielewa? Ninazungumza kitu nakielewa. Sisi tumepewa neema hii tusiichezee, tusianze kufanya michezo michezo ya kubadilisha neno. Wakati mwingine anakuja sijui mtumishi gani, achana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa si kwa kujifuna, tuko mahali hapa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kama tuko kwa neema, tuwe makini ili tusije tukakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Luka 6 ule mstari wa 43, anasema kwa maana hakuna mti mzuri unaozaa matunda mabaya, wala mti mabaya unaozaa matunda mazuri. Waraka wa kwanza wa Petro, ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama ni tawi lililotoka kwenye mzeituni mwitu na tukapandikizwa pasipo asili yetu kwenye shina la mzeituni wa asili, tunapaswa kuanza kuzaa matunda ya mzeituni wa asili. Si unanielewa vizuri? Narudia tena, mwanzo tulipokuwa katika mzeituni mwitu tulikuwa na matunda mwitu, ndio zile tabia na mienendo isiyompendeza Mungu. Lakini Bwana akakuita kwa neema, akakukata kule, akakupandikiza kwenye shina la mzeituni wa asili. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa unapokaa pale uanze kutoa matunda ya mzeituni wa asili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tazama matunda unayotoa yanaonyesha bado unayo asili ya mzeituni mwitu. Wale ambao bado wameendelea kuishi ndani, wamepandikizwa kwa Yesu, lakini bado wanaendelea kuzaa matunda yasiyo ya Kristo Yesu. Bado ndani yao wana uongo, ndani yao wana umbea, ndani yao wana uzinzi, wana tamaa. Wewe unatoa matunda ya mzeituni mwitu, utakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati mzuri wa kuendelea kujitafakari ya kwamba tumepewa nafasi kwa neema, tujitahidi ili asiwepo miongoni mwetu atakayekosa ile ahadi ya kurithi ule uzima na ufalme unaotolewa kwenye shina la mzeituni wa asili ambao ni mnono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusilegee wapendwa, wala tusivunjike moyo. Tumeitwa huku kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye ufalme wa mbinguni kinyume cha asili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ndivyo hivyo, hatupaswi kulegea wala hatupaswi.